Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Actually ibara ya kwanza kwenye hati ya haki za binadamu, kwa Kiingereza inaitwa Bill of Rights, inasema binadamu wote ni huru na uzaliwa sawa, lakini pale chini yake ibara nyingine inasema ni marufuku kumtweza mtu utu wake au kumdhalilisha mtu utu wake. Lakini ibara ya 13 inaelezea ubaguzi na udhalilishaji, imekataza kabisa. Kwa hiyo swala la udhalilishaji liko kwenye katiba, sio hata kwenye sheria ndogo ndogo. Sheria ndogo ndogo zinakataza, lakini katiba ambayo ni sheria mama imekataza kabisa udhalilishaji. Na imesema kila mtu. Ni bahati mbaya tu wanaume huwa tunawasahau kwa sababu wenyewe labda matukio yao sio mengi ya kudhalilishwa sana. Lakini imesema kila mtu. Maana unaposema kila mtu maana ni mwanamume, mwanamke, mtoto, mtu mwenye ulemavu, mzee, kijana, kila mtu. Aina zote ambazo za utofauti wa watu. Kwa hata mwanaume angefanyiwa udhalilishaji. Kwa mfano hata yule alikuwa ni mwanaume, sema kwa sababu ameongezeka tena ni mwanaume, lakini ni mwanaume mwenye albino. Kwa hiyo hata kama ni mwanaume tu ambaye hana albino angekuwa amedhalilishwa, pia ni kitendo kibaya ambacho kinatakiwa kukemewa kwamba hakuna binadamu anatakiwa kudhalilishwa. Akiwa mwanamke pia, akiwa mtoto pia, akiwa mwenye ulemavu kama kawaida. Kwa hiyo hakuna mtu anatakiwa kudhalilishwa. Kwa hiyo nimejibu hapo hapo na sheria ni sheria mama, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza. Kwa hiyo leo hii tukiamua kuwashtaki Simba, Simba inashtakika kabisa. Simba ni legal person, ni corporate body ambayo inashtakika. Kwa hiyo tukiamua kumshtaki Simba, tunashtaki sheria, kwa kesi ya haki za binadamu. Ibara iliyovunjwa ya katiba imevunjwa hii hapa, na imevunjwa kwa namna gani, na kama ni fidia, kama ni malipo, kama ni kitu fulani, wanaweza wakashtakiwa kulipa kabisa na kutoa fidia kwa walioathirika. Kwa hiyo baada ya hapa nadhani TAS tutawaandikia TFF pia ili waweze kuchukua hatua. Barua pia kwa Simba kwa ajili ya kuomba radhi, na hili tamko likiambatanishwa ili waweze kuomba radhi. Haikubaliki kabisa. Nashukuru Abdullahi amesema ni mwana Simba, hata mimi ni mshabiki wa Simba, lakini ikija Simba na haki za binadamu, Simba anaweka pembeni. Haki za binadamu ni muhimu kuliko vitu vingine. Vingine ni vya furaha tu, vya kujifurahisha, lakini haki ya binadamu haibadilishwi na kitu chochote kile. Yaani huwezi kusema kwa sababu hiki na hapana, hata kama ni starehe, hata kama ni usanii, hata kama ni anafanya sanaa, lakini kama amevunja haki hatukubali kwamba haki ivunjike. Na mmesema vizuri kwamba mwaka jana ilikuwa wakaomba radhi, na sidhani kama ile radhi yao ilikuwa ya dhati. Sidhani kama ilikuwa ya dhati. Nadhani mwenyekiti, tusisubiri mpaka warudie mara ya tatu. Mara ya tatu ni mwakani, ni mbali sana. Hii yani wasipoomba radhi hii na wakajikomiti kuacha, tuchukue hatua.
Waburuza ndio.
Tuchukue hatua kabisa ili wawe wameacha kabisa, na iwe mfano pia kwa vilabu vingine ambavyo vinapanga kufanya vitendo kama hivi.